Ni vizuri tuketi na viongozi, tumeweza kusikia pana umuhimu wa kusikiza wananchi, na ndio sababu hii katiba inaruhusu wananchi kushirikishwa wakati jambo lolote linafanywa na serikali. Kwa hivyo niunge mkono viongozi kile ambacho wameamua kwamba warudi mashinani. Mambo yote kule muyaongee, mchafuane, ili wakati mnapopata suluhu, jambo hilo linapotufikia na kufikia rais wetu, liwe ni jambo ambalo limekubalika na kila mwananchi ambaye anaathiriwa na mradi huu. Kwa hivyo mimi kile ambacho nimeshika ni kwamba mrudi mashinani na viongozi na wako tayari kufanya hivyo, muweze kuangalia mambo kwa upana na uwazi, na tafadhali tena nisisitize, tusiingize siasa kwa mradi ambao ni wa kuwafaidi. Kwa hivyo tuangalie mambo haya yote kwa uwazi, mjitolee kuongea na pia kusikiza mawaidha ya viongozi, kwa sababu mliwaongoza ili waweze, mliwachagua ili waweze kuwashirikisha, ili waweze kuwaongoza.
Kwanza niwaambie pole nyinyi. Ya pili niwaambie kwamba tutazungumza na nyinyi mpaka tufikie maelewano, na maelewano ni kwa vyovyote vile, aidha kukubaliana ama kutokubaliana, yote ni maafikiano. Iko watu wengi sana, wengi wanamezea mate hii project yenu ambayo tunataka tuloka hapa. Isikuwe ni sisi ndio kila wakati kukikuwa na shida, kukikuwa na chochote, tunataka kutumia hii project kufanyia siasa. Mimi naomba kama kiongozi wenu, na hiyo naomba mnisikilie tafadhali. There is a reason I am telling you. Iko watu wanaomba kabisa, wanasema si watu wapige kelele na wasukume hii kitu tuichukue.
Hii mradi vile mmesikia ilianza 2016, na vile ilianza 2016, juzi wakati tumeingia ofisi, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza wanataka kufanya miradi hiyo, jambo ikaibuka. Na wakati ilianzishwa kulikuwa na several areas, kulikuwa na Kabianga hapo, kulikuwa na hiyo hapa Rocha, na pia kuna hiyo 42 acres of land. When I talked about redesigning, ni kwa sababu wakati tuliongea kuna hiyo damu ya 42 acres na maji iko hapo. Kitu ambayo ningependa kusema, wanasiasa, you are here, you are here today. We have the leadership here ya county. Hatujawahi kuketi vile mmesema, tulikuja wakati ule na niliona shida yenu na tukaongea. Na mimi ningependa kusema hivi, hii mambo hatutaki tuweke siasa. Tunataka tufanye jambo ambalo inaenda kusaidia hao wananchi wenyewe, mahali watafurahia, mahali watatosheka. We want to call for the leadership, na twende kule kule tuketi na wananchi, tuanzie bottom up, alafu tuongee, kisha we come up with a solution, tuone the best option, the best way, mahali ambapo hii mradi itaendelea bila maisha ya hawa kuathirika, bila kuumia. Hiyo ndio jambo ambalo ningependa niseme, tupate kuketi pamoja tukiwa viongozi.